Yaani kitu kidogo wanamtafuta Raila Odinga na wengineo. What moral authority does William Ruto have to speak matters corruption? Ana nini? Mimi nimeambia mtu mwizi hana majina mangapi? Mawili. Mwizi ni nini? Na wengine wanatuambia oh, tumenyamaza. Hatukunyamaza, twajipanga. And we shall surprise you. Umesikia hiyo? Twajipanga and we shall do what? Surprise you.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuharibika ndani ya broad-based government. Ndoa ya kisiasa kati ya ODM na serikali ya UDA imeanza kusambaratika. William Samoei Ruto ni kama hana haja tena na Raila Amolo Odinga na wafuasi wa ODM. Mahali imefikia sasa hivi viongozi wa UDA wanamtishia Raila Amolo Odinga eti kama hawafurahishwi na utawala wa William Samoei Ruto basi ajiondoe ndani ya broad-based government na awache kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto ili hali yuko ndani ya ile serikali. Viongozi wa UDA wanamuomba Raila Amolo Odinga awaambie mawaziri wake wajiuzulu kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto badala ya kuendelea kuikashfu serikali ya Kenya Kwanza. Unajua watazamaji wangu, hawa wafuasi wa serikali ya Kenya Kwanza wanadhani ya kwamba hawa viongozi wa ODM hawana chochote cha kusema kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Hata kama jambo ni libaya, hata kama jambo aliwapendezi, wanastahili kubaki kimya, wasizungumzie jambo lolote la kumsupport mwananchi, wasizungumzie jambo lolote ambalo linaonekana ni kama wako upande wa wananchi. Wao wako kwenye upande wa serikali na kwa hivyo hawastahili kutoa sauti nje ya serikali. Hivi majuzi William Samoei Ruto alipeana ile oda ya wananchi wapigwe risasi mguuni, na ni jambo ambalo viongozi wa ODM wamejitokeza na kulikosoa na kulipinga. Lakini sasa hawa viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza ama wa UDA wamesema ya kwamba ODM sasa ni kama imeanza kusaliti broad-based government kwa kuanza kukosoa matamshi ya Rais William Samoei Ruto, na kama wameshindwa na kufanya kazi na broad-based government, basi wajiuzulu, wajiondoe, mawaziri wa Raila Amolo Odinga wajiondoe kwa broad-based government kwa sababu hawataki kufanya kazi na ODM ambayo inaendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi mahali imefikia, watazamaji wangu, nimewaelezea serikali ya Kenya Kwanza haioni umuhimu wa Raila Amolo Odinga, na hii ni baada ya kumtumia Raila Amolo Odinga kuanzia mwaka uliopita baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z ya mwezi wa 6. Ndio William Samoei Ruto alimtafuta Raila Amolo Odinga, wakakaa chini wakatengeneza serikali mpaka Raila Amolo Odinga akapeana experts, akapeana mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili tu kutuliza lile joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa kipindi kile na upinzani ambao ulikuwa dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa baada ya William Samoei Ruto kuona hali imetulia sasa hivi na hakuna upinzani mkubwa dhidi ya serikali yake, ni kama hatambui hawa experts wa Raila Amolo Odinga, ni kama hatambui broad-based government tena, ni kama haoni maana ya Raila Amolo Odinga kuendelea kumsupport. Kuna huyu mbunge, watazamaji wangu, mmoja ya wabunge wa UDA ambaye aliandika ujumbe hapo jana kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akimwomba Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wa ODM waache kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kama hawafurahishwi na serikali ya William Samoei Ruto, watoke kwa broad-based government, waikosoe wakiwa huko nje, wakiwa na viongozi wengine wa upinzani, lakini sio wakae ndani ya broad-based government na bado wanaendelea kumkosoa William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwasomee tu hizi habari vile ambavyo huyu mbunge aliweza kuzichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Mbunge ambaye anajulikana kama Honorable Zaheer Jhanda alisema ODM should not threaten or lecture us on how to run government or human rights issues. They never won any elections. If they are uncomfortable in broad-based government, then wahame mbio mbio. We won the elections without you. Ask your ministers to resign and then we shall take you serious. Otherwise, fungeni mdomo na William Samoei Ruto aheshimiwe. Watazamaji, mnaona kile kiburi ambacho kimewajaa hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ama hawa wa UDA. Sasa wanaona Raila Amolo Odinga hana maana tena.
Wanamwambia yeye pamoja na mawaziri wake watoke kwa broad based government, wakazungumzie kuhusiana na ubaya wa serikali ya William Samoei Ruto wakiwa kule kando, wakiwa huko kwa upinzani, kuliko wakae hapa ndani na bado wanaendelea kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Kama wanataka kufanya kazi na William Samoei Ruto, wasimfunze vile ambavyo ataendesha serikali yake, kwa sababu kitu cha kwanza, wao hawakumsaidia William Samoei Ruto kushinda, hawakumpigia William Samoei Ruto kura kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Wao tu wamepata serikali ya William Samoei Ruto na wako pale tu kama wasaidizi na wanafaidika. Kwa hivyo kama wanataka kuendelea kuwa ndani ya broad based government, wakimye na wamheshimu William Samoei Ruto na amri ambazo anazitoa. Kama hawataki kufanya hivyo, mambo ni mawili tu, wajiuzulu na waondoke kwa broad based government. Baada ya huyo mbunge kuandika huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, mbunge wa ODM Junet Mohamed naye alimjibu huyu mbunge kuhusiana na hayo matamshi yake. Unajua sasa hivi hawa viongozi wa UDA wanaweza kuona ya kwamba sasa Raila Amolo Odinga ana umuhimu tena, lakini endapo Raila Amolo Odinga atamwachilia William Samoei Ruto leo hii, ndio utajua umuhimu wa Raila Amolo Odinga nje ya serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu endapo atatoka tu na ajiunge na hao viongozi wa upinzani kina Rigathi Gachagua na wale wengine, hivyo itakuwa rahisi kumshinda William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini viongozi wengine wa UDA hawaoni hilo, wanaona sasa wamemtumia Raila Amolo Odinga na hawana haja na yeye tena. Sasa ndio mambo yanazidi kuchemka zaidi. Endapo Raila Amolo Odinga atajiondoa ndani ya hii broad based government, ndio sasa William Samoei Ruto atakuwa one term vizuri, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto mahali imefikia sasa hivi, tangu maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka uliopita, ni kwa sababu ya usaidizi wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga angekataa tu kutojiunga na hii broad based government, ungeona vile ambavyo mambo yangekuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Lakini sasa wamefika mahali wanaona hana umuhimu. Wamesahau serikali ya Kenya Kwanza ndio inamuhitaji Raila Amolo Odinga kuliko vile ambavyo Raila Amolo Odinga anahitaji serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndio alimtafuta Raila Amolo Odinga, akakaa chini na yeye, akampatia nafasi za mawaziri, akampatia vyeo vikubwa ndani ya serikali ili tu asiendelee kuwa mpinzani wa serikali yake, kwa sababu huyu Raila Amolo Odinga ndio alianzisha maandamano kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na mahali ilikuwa imefikia baada ya maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024, William Samoei Ruto kuna kitu alisoma. Aliona endapo Raila Amolo Odinga angejiunga na hawa vijana wa Gen Z, basi mambo yangekuwa mabaya na pengine leo hii singekuwa uongozini. Akamuita, wakatengeneza, wakatia mkataba wa broad based government. Na sasa baada ya kuona mambo yametulia, kuna baadhi ya viongozi ambao wako na kiburi cha kumwambia Raila Amolo Odinga eti awaambie mawaziri wake wajiuzulu na wawache kuikosoa serikali ya William Samoei. Nataka nikusomee ujumbe wa watazamaji wangu. Nataka niwasomee ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa Junet Mohamed. Amemjibu huyu mbunge ambaye anajulikana kama Zaheer Jhanda baada ya ule ujumbe ambao aliuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii akikosoa ODM na kuiambia ya kwamba inyamaze ama ijiondoe kwa broad based government. Zaheer Jhanda, I have no issue with you personally. I know you are just a pawn, a political errand boy sent to back out orders. But let me be clear, I will respond. Don't dare ask us to withdraw from the broad-based government that holds up the Kenya Kwanza regime. Let's not kid ourselves. ODM is the life support system of this Kenya Kwanza government. Cut that cord and the entire thing collapses. Full stop. And now you are telling Raila to walk away and withdraw his experts. Be careful what you wish for. Because if that happens, one term won't just be warning, it will be a reality. Do you expect Raila to sit quietly while the president gives shoot to kill orders against innocent citizens? Is silence what we signed up for? We didn't enter this agreement to become accomplices to human rights violations. We won't be silent. We won't be complicit. We won't be intimidated. Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government. Mambo yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuwa mabaya.
ODM sasa imeambiwa wajiuzulu, watoke, kwa sababu kama wanaendelea kuikashifu serikali ambayo wanaifanyia kazi, kuna haja gani? Watoke wakabweke wakiwa huko nje, watoke wakaongee mambo ya kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto wakiwa huko nje. Lakini ni kama hawaoni madhara ya Raila Amolo Odinga kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Utawala wa William Samoei Ruto sasa hivi ni kama umeshikiliwa na Raila. Kujiondoa pale ni kumaanisha utawala wa William Samoei Ruto unaanguka, kwa sababu hakuna kiongozi mwingine sasa hivi ambaye anamsupport William Samoei Ruto isipokuwa Raila Amolo Odinga. Kama ODM itajiondoa kwa broad based government, William Samoei Ruto hivyo ndio atakuwa anajua mambo yake yameharibika, na tena hata kukampeni itakuwa ni shida tunapoelekea kwenye mwaka wa 2027. Ile timu ambayo inaongozwa na kina Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka ikikuja iungane na Raila Amolo Odinga, sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kuangusha hiyo timu kwenye uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hawa viongozi wa UDA, hawa wabunge, kiongozi yoyote yule ako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza akuwe mwangalifu na matamshi ambayo anayazungumza kuhusiana na hii broad based government. Hii broad based government imeishikilia hii serikali pakubwa sana, na William Samoei Ruto ndiye anaweza kukuelezea umuhimu wa hii broad based government, kwa sababu yeye alikuwa ameanza kuona dalili za kupoteza huu uongozi baada ya vile ambavyo mambo yalitendeka kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z wa mwaka uliopita. Sasa hawa wameanza kuleta kisirani, wameanza kujigamba, wameanza kuleta kiburi, wamemea kiburi, wanaiomba ODM ijiondoe. Watazamaji wangu, ni kama hawajui lile ambalo linaweza kutendeka endapo Raila atajiondoa kwenye hii broad based government. Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye bado anaheshimika, na akijiondoa leo hii na kesho aanze kuitisha maandamano, ujue itakuwa hivyo. Na sasa ndio mambo yatakuwa mabaya zaidi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna vile ambavyo Raila na viongozi wengine wanaweza kubaki kimya kuhusiana na yale mambo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lazima yakosolewe, lazima waseme hapana. Hauwezi kusema piga wananchi marisasi na uwaue na una expect Raila Amolo Odinga anyamaze hata kama ako pale. Hiyo ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kukubali wananchi waendelee kuuawa, waendelee kupigwa risasi na kuuawa. Tunahitaji hawa vijana wa Gen Z kwa uongozi wa kesho. Tunahitaji wa Kenya kwa uongozi wa kesho. Lakini sasa ODM ikinyamaza ama wale wakosoaji wa serikali wakinyamaza, tutakuwa na serikali kweli, watazamaji wangu? Mambo hayawezi kuenda namna hivyo. Na watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana vile ambavyo unaona sasa kumeanza kuwa na mkwaruzano kati ya viongozi wa UDA na viongozi wa ODM. Kulingana na vile ambavyo unaona, je, wewe mtazamaji unadhani ya kwamba Raila Amolo Odinga akijiondoa ndani ya broad based government, mambo yatabaki kuwa the same katika serikali ya Kenya Kwanza? Na akijiondoa ni madhara gani ambayo yatatokea kwenye hii serikali ya William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.